Si msafi, anakuwa laghai, anamlaghai mpaka mumewe. Anaweza kwenda kutafuta pempas akaiweka, akamwambia leo mimi siko dhahiri, leo niko taabani. Kanunua pempas la mtoto mdogo kashajiwekea nalo. Mzee unabakia, ina maana leo ndo mzungu wa nne. Utalala mzungu wa nne na ole wako ndo una mke mmoja na mke wenyewe ndo vitimbi vitupu sasa. Na kupenda kwako kukaa na mke mmoja, kuna unaweza kukaa na wake wawili mpaka watatu. Hawa wengine wafanye nini? Wafanye maandamano huko njiani. Kachukue mke wewe, uko unamwogopa nani? Na mgoja mama yangu afe. Ina maana utakufa wewe, mama yako hajafa. Wewe unamsikiliza mama yako kuliko amri ya Mungu kwanza. Kamata amri ya Mungu kwanza. Mama yangu mekaniambia maishani sikae na wake wawili. Kwani atakaa na wewe, yeye unakaa na wewe? Wewe si ndio unakaa nao bwana? Tena wala usijifiche, mwambie mama naoa. Kaja fahuwa hakuja pote hapo, alafu mpeleke mwambie mkwe huyo hapo, ukimtafuna ukimfanya mkwe huyo. Mimi kidume cha mbegu bwana. Mtu utasikia ana udume mbele ya mama yake. Ndio hana udume, lakini ndio aonyeshe kwamba huyu mtoto ni mtoto ambaye kakubalika, ni mwanamme, sio shoga. Mkwe huyo hapo, ukipenda huyo, usipende huyo hapo. Itakwenda kama mwanamke mzuri, baadaye anakaa na mama kwa vizuri. Mara mama anasema sikutarajia kama nitapata mkwe kama mkwe wangu, mtoto wa kwanza ni akipatikana mwanamke aitwe jina langu. Unaona kesha kashabwaga manyanga.